My name is Maskini Msomi na hii ni Maskini Msomi Tisho Mkatoliki TV, na lengo langu siku zote ni kuhakikisha ya kwamba na kufahamisha kila ambacho kinaendelea katika ulingo wa siasa na masuala mbalimbali. Jana Rais Ruto alikuwa Mandera akihutubia watu kuhusiana na uongozi wake, akasema ya kwamba timu pinzani ni wagonjwa na hawajui kitu ambacho kinafanyika. Na sasa jana pia Gachagua alimjibu na kusema ya kwamba anawaita wagonjwa na akauliza Wakenya ya kwamba kati ya wao na Ruto nani mgonjwa? Akasema ya kwamba Ruto ndio mgonjwa kwa sababu alitumika jina Kasongo ndio mgonjwa kwa sababu anasema ya kwamba kitu ambacho kinamfanya aseme ya kwamba Kasongo ni mgonjwa ni kwamba Rais Ruto alisema ya kwamba pikipiki inatumia mafuta taa. Sasa Kalonzo akawa na maani Gachagua akawa anamwambia ya kwamba yeye ndio mgonjwa kwa sababu anasema ya kwamba pikipiki inatumia mafuta taa na anafaa kujua kwamba pikipiki hutumia petroli. Na ikumbuke ya kwamba Gachagua pia amemfakamia sana Rais Ruto, amekuwa amemwambia ya kwamba asipopunguza bei ya mafuta amempatia siku 7, kama si hivyo tarehe 21 mwezi huu basi ataita Gen Z waje mtaani. Akawauliza ya kwamba iwapo atawaita kama watakuja, watu wengine wakaitikia ndio. Kwa hivyo kulingana na Gachagua amempatia rais siku 7 kisha ya kwamba bei ya mafuta kwa ujumla imepunguzwa, kama si hivyo basi tarehe 21 mwezi huu ataita Gen Z waandamane barabarani kupinga suala la bei ghali ya mafuta huko nchini Kenya, jambo ambalo limefanya vitu vingine kuwa ngumu. Nakumbuka ya kwamba kuna kipindi ambacho Gachagua alisema ya kwamba kila lita moja ya mafuta eti shilingi 5 huwa zinamwendea Rais Ruto. Sijui kama ni ukweli, ni madai ya Rigathi Gachagua namna ambavyo ameongea hadharani, lakini siku zote huwa tunasema ya kwamba wanasiasa wetu, kila ambacho tunahitaji kutoka kwenu ni siasa ya ukomavu. Tafadhali msije mkachochea watu kupigana. Hii ni kitu kibaya. I don't want that and we don't want that. What we want in our life in Kenya especially is peace and unity. Ladies and gentlemen, my fellow Kenyans, let us live in harmony and peace because we are one thing. Politician cannot help you, but your neighbor can help you a lot. Sometimes he can chip in to help you in case of hardness in life, but the politician, they are so far from you. Now, what I meant here is make sure you maintain peace and harmony, and that unity coincidence must be happening among us.